Mwanaume kuongelea jambo linaloumiza hisia zake ni ishara ya udhaifu kwake. Sasa mwanaume huyu unakuta ana hiyo shida kutoka utotoni na kuongelea hisia hawezi maybe.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa mimi sasa kama mwanamke ambaye niko kwenye maisha yake najuaje?
Nimeandika kitu kimoja ambacho labda kabla sijakujibu hapo nikiainishe. Sisi wanaume tunathamini mioyo yetu kuliko miili yetu.
Yes.
Yeah, na nyie wanawake mnathamini miili kuliko mioyo. Ni rahisi sana mwanamke kufungua siri zake akawaambia watu. Ni rahisi sana.
Na friji haigandishi.
It's easy. Unakutana na Bolt, nani boda boda ni Bolt, umjui, unaanza tu kumwambia ni haya maisha, haya mahusiano, haya nini, ukafunguka. Ninyi siri zenu sio muhimu sana kuliko miili yenu. Ni rahisi sana kuongea siri zako, lakini kutoa mwili wako ni changamoto. Sisi wanaume miili yetu sio ya thamani sana, mioyo ndio ya thamani. Kwa hiyo mpaka siri, yale mambo ambayo yananijeruhi, hofu zangu, vipaumbele vyangu, maono yangu, kukufungukia, kukwambia inachukua nguvu kubwa sana, kama ambavyo inachukua nguvu kubwa sana kwa mwanamke kutoa nguo zake kulala na mtu.
Yani siri zile. Ndio maana.
Ile nguvu unayoitumia kutoa nguo kulala na mtu ndio nguvu ambayo anaitumia mwanaume kufungua moyo wake. Kwa mwanaume anahitaji kwanza akuamini kwamba una uwezo wa kubeba siri zake na utazikeep, utanyamaza kimya na hautachanganyikiwa, hauta freak out akikwambia mambo yake. Kwa atakuwa anakuangalia akiona huyu kama hawezi kuzibeba, atakaa kimya. Anakupenda, anakuthamini, anakujali, lakini hata kufungukia moyo wake. Ila mtakuwa tu mna mahusiano mazuri. Kwa sababu kwa mwanaume anapofungua hisia zake za ndani, manake anakuwa mdhaifu kwako, una uwezo wa kumcontrol unavyotaka. Kwa ili usimcontrol, anawahi kujizuia. Kama ambavyo mwanamke akishatoa mwili wake, mwanaume anakuwa na nguvu sana kwake, ana uwezo wa kumcontrol zaidi kuliko yule ambaye hajalala naye. Kwa hiyo na sisi tuko hivyo, nikitoa moyo wangu unanicontrol, una uwezo wa kunicontrol. Sasa wewe ni nani mpaka nikupe mamlaka ya kunicontrol? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo lazima niviangalie ili nifunguke sasa, nijiangushe kwako.
Kwa hiyo inachukua muda gani sasa? Yaani hapo inachukua muda gani kuniangalia na kuniskrini mpaka uniamini sasa na huo moyo ndugu yangu?
Inaweza ikachukua siku moja na inaweza ikachukua miaka 20.
Nategemeana.
Inategemea tu stamina yako. Ni kwamba wanaume tupo hivi, kabla sijaanza kukwambia mambo ya msingi yanayohusiana na maisha yangu, nitakupima ni kwa kiwango gani unaweza kustahimili kuvumilia mambo yangu ya kipumbavu. Kwa hiyo nikija na upuuzi wangu, nikija na mambo yangu ya kijingajinga ambayo kwako wewe haya make sense, nikakwambia, how do you take it? Unayachukuliaje? Ujinga ujinga. Kuna ujinga ujinga tu, tumepita njiani nikamuona binti ana rangi nyeupe, nikakwambia angalia yule dada mrembo. Okay. Kwa hiyo wewe unaichukuliaje? Kama ujinga wangu huwezi kuubeba, mambo yangu ya msingi huwezi kuyabeba. Kwa hiyo atakuangalia reaction yako. Sasa naona hili ni umechoka kabisa na hiyo.
Haya bwana. Nimechoka, yani sijaelewa kwa sababu I mean, yani kwa sababu sisi tunafungukaga, yani sisi tuko kama vitabu.
Yeah. Yeah.
Yani ukitaka kumjua mwanamke msikilize tu, anakuambia kila kitu, everything, na wala hawazi.
Msikilize, yeah. Na wala hawazi. Wala hawazi.
Yeah.
Sisi tunawaza sana na calculate nikimwambia nini kitatokea. Kwa hiyo ndio maana wanaume wengi wanakuwa kimya. Unajua tumeshakutana na hizi story, watu wanasema wanaume ni wakimya. Yaani wanaume, yaani mume wangu mimi ni mkimya. Ah, sio mkimya, hakuamini.
Sio mkimya. I say sad truth.
Hakuamini. Kuna watu ambao anaongea nao.
Kweli mchungu huo.
Kuna watu anaongea nao. Kuna watu anapiga nao mastori ambayo huwezi amini. Lakini akija kwako anakuwa kimya. Kwa nini? Kwa sababu anapiga hesabu, anaona huyu bwana huyu friji haigandishi huyu.
Friji haigandishi.
Yaani hapa tunaweza tukachange atmosphere ikabadilika at any point in time. Yaani unaweza kuta tuna make joke ndani ya nyumba, ghafla mwanamke kasha change. Aha, kumbe ndio mambo yako. Anaona ah, okay, sasa wewe. Ndio maana unakuta wakati mwingine wanaume wengi hawapo comfortable kwenda na wake zao outing.
Yeah.
Hawawezi kujimix nao sehemu zao za starehe na vitu kama hivyo. Kwa nini? Anaona wewe tunaweza tukaenda kwa amani tukarudi tumegombana, kwa sababu haustahimili kuniona katika upuuzi wangu.
Tumegombana. Na vivyo hivyo sitakuhusisha kwenye mambo yangu, sio?
Yeah, of course, kama mambo ya, kwa sababu kiboksi cha siri kina upuuzi na kina mambo ya msingi.
Kwa hiyo unamueliminate kabisa.
Kwa hiyo nikikifunga kwenye upuuzi na mambo ya msingi yanafungika, yanafunga kote.
Unafunga. Okay.
Yeah. Kama tu ambavyo hivyo, kwa mfano nikisema nikikuletea zawadi ukasema ni mbaya, nafunga kiboksi cha zawadi. Kwa hiyo hata hizo nzuri hutapata. Umeelewa eh?
Okay.
Kwa mfano nikikwambia chakula chako kibaya ukakasirika, sitakwambia kizuri. Hata kama kikiwa kizuri sitakwambia, kwa sababu kiboksi cha chakula kizuri na chakula kibaya ni kiboksi kimoja.
Nikikwambia hujapendeza ukakasirika, na ukipendeza sitakwambia, kwa sababu ni kibox kimoja.